I want to give you three scriptures that will help you quick.
Nataka nikupe maandiko matatu ambayo yatakusaidia wewe kwa haraka.
Philippians chapter 4 and verse number 6 through 7.
Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6 hadi wa 7.
Yes, Philippians chapter 4, verse number 6 through 7.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7.
Here, the Bible is admonishing us to be constant in prayers.
Biblia hapa inatuonya sisi ya kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa watu wa kudumu katika maombi.
It's inviting us to pray constantly.
Inatualika sisi kuomba kwa kudumu.
We are to engage in prayer, to seeking the presence of God and to seek the guidance from God.
Tunapaswa kuingia katika maombi ili kwamba kumtafuta Mungu na kutafuta maongozi ya Mungu.
So that's scripture number one. If you may give it a number, that will be okay. Number one is Philippians chapter 4, verse number 6 through 7. We are to pray constantly because by doing so, we are seeking the guidance of God, and also by doing so, we are seeking the presence of God.
Ndiyo, kwa hiyo kama unaandika basi andika kuhusu kudumu katika maombi. Andiko la kwanza ni Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 6 hadi wa 7, ya kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunadumu katika maombi ili ya kwamba kutafuta maongozi ya Mungu, lakini pia kutafuta uwepo wa Mungu.
Number two, scripture number two, if you may assign a letter there, I mean a number, that will be fine, is Psalms chapter 119 and verse number 105.
Kwa hiyo andiko la pili, andika Zaburi 109 mstari 100, Zaburi 119 mstari 105.
Yes. Yes. That's there, the Bible is encouraging us to focus on scriptures. When you are going through persecution, problems, and troubles in life, focus in scriptures. Read the scriptures.
Hapo Biblia inatuonya sisi na kutuelekeza ya kwamba tunapopita katika nyakati zote zilizo ngumu, basi tuhakikishe kwamba tunayatizama maandiko, tunajifunza na kuyatafakari wakati wote maandiko matakatifu.
By doing so, we are immersing ourselves into biblical truth during the times of persecution and troubles and problems.
Tunapofanya hivyo basi tutajikuta kwamba tunajizamisha katika kweli ya neno la Mungu wakati ule wote kabisa wa shida.
You see, when we immerse ourselves into the biblical truth, what actually happens to us is we are getting the guidance of God to his promises. And also, not only to his promises, but also to his character during the times of the problems and troubles and persecution.
Kwa hiyo unaona, wakati huo tunapojizamisha katika neno la Mungu, neno takatifu la Mungu, basi tunapata maelekezo ya Mungu kufikia ile ahadi yake, lakini pia tunapata msaada wa Mungu mwenyewe ili kwamba tuweze kufikia katika ule uthabiti wa moyo.
One of the things that we get when we immerse ourselves in the Bible, in the Word of God, in reading the Word of God, during the times of problems.
Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunayapata, faida ambazo tunazipata tunapojizamisha katika neno la Mungu, tunapolisoma neno la Mungu wakati ule wa dhiki.
Number one, we get to reinforce God's promises in our lives.
Jambo la kwanza ni kwamba tunaruhusu ahadi za Mungu katika maisha yetu.
You read the scriptures and you see the promises of God are reinforced in you
Kwa hiyo unasoma Biblia, unaona moja kwa moja kabisa ahadi za Mungu zinakuja kwako
during the times of challenges in life.
wakati wa changamoto katika maisha.
Then you get to see the promises of God are coming live in your life.
Kwa unaona kabisa ya kwamba ahadi za Mungu zinakuja waziwazi katika maisha yako.
During the challenging times, then you see the promises of God are coming live on the inside of you.
Katika nyakati zile za changamoto, basi unaona kabisa kwamba ahadi za Mungu zinakuja waziwazi kwako.
God's character is being kept in you
Lakini uthabiti ule wa moyo unaotokana na Mungu mwenyewe unaona kabisa unajaa ndani mwako
when you read the scriptures, especially during the difficult time.
unaposoma Biblia, hasa katika nyakati zile zilizo ngumu.
Number three, and the last one, is Hebrews chapter 10 and verse number 24 and verse number 25.
Andiko la tatu ni Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 25 hadi wa 26.
In Jesus' name. So you see, Hebrews chapter 10 and verse number 24 and 25.
Kwa hiyo tunaona andiko la tatu ni Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 hadi ule wa 26.
Here, The Bible is telling us that it's important to embrace yourself in a community of believers, the true believers in Christ.
Hapa tunaona ya kwamba ni muhimu sana kwako wewe kuhakikisha kwamba unawakumbatia na kuwa karibu na kuwa pamoja ile jamii ya watu waaminio.
Embrace the community of true believers in Christ, especially in all times, but especially during challenging times.
Ndio, wang'ang'anie na ujiambatanishe pamoja na jamii ya waaminio wakati wote, lakini pia zaidi sana katika nyakati zilizo ngumu.
When you are going through challenges, when you are going through difficulties, embrace yourself with the community of believers in Christ.
Ndio, wakati ule wa nyakati ngumu, wakati ule wa dhiki, basi hakikisha kwa bidii na kwa nguvu sana unajiweka pamoja na jamii ya waaminio.
Surround yourself with supportive believers in Christ.
Hakikisha unazungukwa na waamini wale ambao kwa kweli ni wenye msaada wa kiroho.
By doing so, you get encouragement in Christ.
Kwa kufanya hivyo unatiwa moyo katika Kristo.
By doing so, you get encouragement during tough times.
Kwa kufanya hivyo unatiwa moyo wakati wa nyakati ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe.